Anaweza kuongea chochote kile, si umenielewa? So mi ni aina ile ya watu ambao naheshimu maoni ya watu kwa sababu najua kazi yangu mimi ni kusemwa. Yaani tuko hapa ili tusemwe kwa sababu tuko hapa ili tusemwe. Yaani ndio kazi yetu, kwa sababu hutaki kusemwa we kafe, ila kama unataka kuwa hai asemwa. Sema tunatofautiana tu group la watu wanaokusema. Kuna mtu anasemwa na shangazi zake, kuna mtu anasemwa na ndugu zake, kuna mtu anasemwa mtaani kwao, kuna mtu anasemwa kwenye wilaya, kuna mtu anasemwa kitarafa, kuna mtu anasemwa kitaifa, kuna mtu anasema kimataifa. Tunatofautiana hivyo, ila kusemwa ni kule kule. Umeona, ni kule kule na kujisikia ni kule kule, kwa sababu hata sisi sio kwamba eti muda wote nasoma comment zote za mtandaoni. In fact sisomagi comment za mtandaoni, lakini watu wako wa karibu ndio wanaokufikishia taarifa. So maumivu ya ao na yule ambaye anasemwa na mtu mmoja, wote tunaumia sawa. Kwa hiyo tunaosema jamani, poleni, tuendelee kuvumilia, ndio maisha.
Maisha binafsi ya GODLUCK GOZBERT, umeoa?
Sijaoa.
Kuna swali hili unatakiwa unijibu katika pande mbili. Uniambie kitu ambacho hautakaa ukisahau, ambacho kilikuwa kibaya ama kilikuwa kama jaribu kwako, lakini kitu kingine kizuri sana ambacho Mungu aliwahi kufanya kwa maisha yako ukasema nimemwona Mungu, kikubwa kuliko ambavyo, yani kikubwa kwa maana ya kwamba hukisahau.
Ambacho Mungu amefanya na siwezi kukisahau, aliponisamehe dhambi zangu, aliponisamehe madhaifu yangu, makosa yangu, every mistakes that I made. Hiyo ni kitu siwezi kukisahau. Kitu kibaya ambacho kimefanywa kwenye maisha yangu na sitawahi kukisahau, hakitawahi kutokea. Yaani wewe hatafanya kibaya sahi na kisahau. Huwezi kufanya kitu kibaya nikae nakikumbuka, nakipeleka wapi? Sina pa kupeleka. In fact sina plan ya kukutana na shetani mimi kwenye future.
Jaribu maybe kwamba niliwahi kupitia kitu fulani.
Yaani hata lije jaribu gani, sitaki kulikumbuka wala sina muda wa kulikumbuka. Na yameshapita. Maandiko yanasema hivi, Jesus. Asa msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo ya nyuma. Hasa mimi ni nani nikae kukumbuka vitu ambavyo vinauma, vinaumiza? No, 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 no. Kikija kimeuma, kimeenda. Ni kama sindano. Unakumbuka fimbo za mwalimu wa hesabu? Hasa ukisema uzikumbuke zinakusaidia nini?
Kumkumbusha kwamba nimefika mbali.
Sasa usipofika mbali una haja ya kumkumbusha.
Okay.
Yes, una haja ya kumkumbusha. Alafu hata ukimkumbusha kama kafa, wakati zile fimbo zinauma sana, sitazisahau. Unazipeleka wapi? Hamna mahali. Sina kitu kwa kweli, hakuna kitu kibaya ambacho